Wakati dunia ikiendelea na mapambano ya mabadiliko ya tabia nchi, ubalozi wa Italia nchini Tanzania hivi karibuni uliandaa hafla fupi iliyolenga kuwasukuma vijana kuwa chachu na mstari wa mbele katika kupambana na kupunguza kiwango na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Wakitoa rai kwa viongozi nchini, vijana waliowakilisha Tanzania katika mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi uliofanyika mjini Milan nchini Italia walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Humphrey Mrema. Mimi ni mwakilishi ambaye niliwakilisha Tanzania katika mkutano wa vijana unaoitwa Youth4ClimateDrivingAmbition Summit uliofanyika nchini Milan nchini Italia tarehe 28 mpaka tarehe 30. Na dhumuni kubwa la ule mkutano ulikuwa ni kuandaa mpango kazi na kuja na mawazo au mapendekezo ambayo yatawasilishwa kwenye mkutano mkuu unaohusika na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi utakaofanyika baadaye nchini Uingereza. Na kupitia proposal ile au mapendekezo yale, cha kwanza tulichoomba ni kwamba vijana wawe wanashirikishwa kwenye maamuzi haya yanayohusu masuala ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia tuliomba kwamba duniani kuwepo na usawa, kwa sababu hali iliyopo sasa hivi ni kwamba hakuna usawa, kuna matabaka, wako wanaoumia zaidi, wako wanaofaidi zaidi. Kwa hiyo kuwe kuna usawa kama jinsi ambavyo lengo la 10 la maendeleo endelevu linavyosema. Lakini cha tatu ilikuwa ni kwa dunia kuhakikisha kwamba inazuia ukuaji wa joto la dunia kuwa 1.5, isizidi hapo, kama jinsi ambavyo walipatana kwenye mkataba wa Paris.
Kama vijana tunaona umuhimu wa sauti zetu kusikika kwenye maamuzi makubwa kama haya ya ulimwengu, kwa sababu mabadiliko ya tabia ya nchi yatatukuta sisi baadaye. Madhara yake yanakuja taratibu, na ingawa tumeshaanza kuona kama Tanzania tunapitia vipindi vya ukame, lakini pia wenzetu kama Zanzibar wanaoishi maeneo ya fukwe wanapitia changamoto ya maji kujaa na hivyo mafuriko na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kadri miaka inavyozidi kwenda, madhara haya mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea kuwa makubwa. Na sisi ndio tutakuwa wafanya maamuzi wa kipindi hicho, na sisi ndio tutakuwa viongozi wa kipindi hicho, na sisi ndio tutakuwa watu ambao tunaaminiwa sasa kuipeleka nchi yetu mahali fulani kwa kipindi hicho. Kwa hiyo ni muhimu sana kama tukajumuishwa kwenye kufanya maamuzi, hususan kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Tuliandaa pendekezo ambalo tulirudi nalo nyumbani kutokana na ile document ya wote ambayo tuliipata Milan, Italia, na tukaitengeneza kwa namna ambayo Tanzania ingefaidika zaidi kutokana na matatizo ambayo Tanzania inapitia, kwa sababu matatizo yanaweza yakawa yanafanana kwa namna fulani, lakini kila nchi ina utofauti wake wa kupitia hizi changamoto. Ni rai kwa vijana popote walipo katika ngazi yoyote ya taifa, kuanzia familia mpaka juu, kupaza sauti yao juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Hautakuja kuwakilishwa na mtu mwingine yoyote. Kiongozi ni wewe, chukua nafasi ya uongozi ili uweze ku-influence mabadiliko ya sera, ili tupate sera ambazo zina support mabadiliko ya tabia nchi kuwa mitigated ama kupunguzwa.
Mgeni mwaliko kwenye hafla hiyo, mbunifu wa mitindo maarufu nchini Mustafa Hassanali amesema kama wabunifu, mabadiliko ya tabia nchi yanawahusu.
Kwa majina naitwa Mustafa Hassanali na mimi nipo hapo kwa heshima na taadhima ya mwaliko wa ubalozi wa Italia kwa ajili ya hiyo sherehe au shughuli ya Climate for Change. Kwanza nilipoambiwa kuhusu hiyo shughuli nikaona kwamba hiyo inanihusu sana, kwa sababu unajua sekta ya ubunifu kuna aina ya ubadhirifu sana sana sana. Nikizungumza ubadhirifu nazungumza kwa Kiingereza wastage. Sekta yetu ya ubunifu ina ubadhirifu sana. Nikizungumza swala la ubadhirifu namaanisha wastage, kwamba unajua vitenge, vitambaa vinakatwa ovyo ovyo, hawakati kwa mpango, zikibaki baadaye wanatupa. Na unajua hayo kutupa hiyo vitambaa Hayo swala la kutupa hizo buttons ambazo zimevunjika, kutupa ovyo ovyo, ni moja wachangiaji wa uharibifu wa mazingira. Na hayo mambo unajua, mara nyingine usiyafundishwa, usiyajua, usipoambiwa huwezi kuyajua. Lakini ni daima kwamba sekta yetu lazima tuanze na sisi, sio kwa ajili ya sisi, lakini vizazi vijavyo, kwa sababu kuna njia nyingi mbadala ya kutumia hizo vitambaa vilivyobaki. Kuna njia mbadala nyingine ya kurecycle waste ili isiharibu mazingira.
Akitoa malengo ya kufanya hafla hiyo iliyopewa jina la Youth4climate Driving Ambition, balozi wa Italia nchini alikuwa na haya ya kusema.
Today's event basically is aiming to create awareness of the importance, especially among young generations in Tanzania, of the importance of respecting the environment and to work in order to have a better planet. In Tanzania, you have a wonderful nature, you have a lot of forest, and we are very happy that you are very committed in saving the forest, your forest, and protecting your environment. So I'm quite sure that you will continue on this very important path, and as Italy, we have many projects in order to ensure that you will continue, but at the same time, you will have development and welfare.